Cheka Tu Comedy Search.
All right, all right, all right. DJ, nina makaratasi ndo cha msingi leo. Na haya makaratasi ni kwa ajili ya hukumu. Kuna mtu ataandikwa hapa, ataondoka na milioni 10 na kiwanja. Kuna mtu ataandikwa hapa, ataondoka kurudi mkoani kwao. Kwa kuna kuondoka tu kuandikwa kwenye haya makaratasi. Anyway, thank you for coming. This is Cheka Tu Comedy Search. Na mimi leo nitakuwa chief judge. Inawezekana kesho nisiwe chief judge, lakini leo nitakuwa chief judge nikiwa na judge maridadi anaye, Baba Levo is just Baba Levo. Na brand ya Baba Levo inajisimamia bwana. Give it up for Baba Levo.
It's me.
Baba Levo. Baba Levo ana gari mpya ambayo ni macho manne. Nadanganya?
Yes, ni Audi baba.
Ni Audi ya milioni
Nimenunua dola 49,000 sasa na milioni 110. Ni watu ni wabishi tu kwamba eti ni ubishi wa watu, na mimi sio kazi yangu kubishana na kila mtu kwamba eti hey, toa risiti.
110. All right, Baba Levo, asante. Wewe ukipewa nafasi ndogo tu unapitiliza.
Au umenichokonoa ndugu yangu.
All right, na leo tuna privilege ya kuwa na judge, I mean guest judge kutoka Bongo Movie and Movie Industry Tanzania. This is none other but a beautiful lady, Batuli. Ladies and gentlemen, Batuli. Jamani, Batuli, Batuli. Yes, yes, yes. Yes. So now we are ready to start the show, and I'm here as a chief judge, not a host. Thank you for having me.
Okay.
Makofi mengi kwa Koi Mzungu. Yes. Unajua kwenye maisha kuna kitu kimoja. Jaribu kuwapa watu nafasi, kwa sababu hujui nani ambaye atakuja kukusaidia. Mimi nafikiri hii shughuli niishie hapa, afu nitarudi baadaye. Acha mimi nimpe mtu nafasi ili hata baadaye aje kunikumbuka. Au vipi bwana? Jifunze kutoa nafasi afu muachie mtu pia ashine, au sio? Bwana, hebu niletee mwanangu mwenyewe, acha nimpe nafasi. Njoo mwanangu, njoo, anakujua. Njoo. Nataka nisikie makofi mengi sana kwa sababu nampa nafasi. Wewe. Wewe.
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time.
E bana, anaitwa Joe Master Classic Funny Guy Bobby. Mpenzi, mpenzi. Sasa jamani, hatujawahi kufanya mambo mengi hapa tukapoteza muda wa wanaume wenzetu na wanawake. Tulichokuja kufanya ni kazi, kutafuta vipaji, vipaji vya wachekeshaji na vipaji ambavyo vimetafutwa mikoani. Hebu ngoja nikwambie, ogopa mwanaume mwenzako anaenda kutafuta mkoani. Ogopa, ogopa. Sasa bila kupoteza muda, tulivyoenda sisi Mbeya tukatafuta vipaji, tukapata mwanaume mwenzetu tena anaitwa MC Eliud. Wow, yapo ni.
Utu uzima ni dawa. Utu uzima dawa, lakini kwa mwanaume anayejitegemea. Kwa sababu huko mikoani yani ukiwa mtu mzima alafu huko nyumbani kwenu wewe huwezi kuwa dawa. Kila kitu cha kutisha unakuwa unasogezewa wewe. Mfano swala la kuoa. Yaani swala la kuoa inabidi uanze wewe kwenye familia. Yaani swala la kuoa inabidi uanze wewe kwenye familia. Baba anavyokuchukua. Eliud, njoo sebuleni mwanangu. Tata, umefika. Baba, hivi unajua mtoto inapendeza sana akikulea mwanae. Yaani mtoto akimlea baba, unajua inapendeza? Ndiyo baba, inapendeza. Umri umefika na wewe wakuwa na mtoto. Kwa kuna namna tu anatafuta kukukosanisha yani na amani ambayo uko nayo nyumbani pake. Na hii huwa haianzi tu kawaida. Pale unapojichanganya na kuanza kupamba geto, mzee sasa anaona kweli huyu ataondoka hapa kama ameanza kukarabati nyumba yangu. So anakuangalia, umekaa naye unapiga story, unasikia tu amepokea simu.
Halo? Anakuja sasa hivi, anakuja sasa hivi, anakuja hapo. Anakuja, Eliud, chukua 3000 hii. Hebu kimbia nenda kule kwa babu yako anakokaa. Uelewi baba leo nipe 3000 ya nini? Mbona sio kawaida? Umekimbia unafika pale, unakuta kwanza nyomi nje ya nyumba ya babu pale, watu wamejaa wa kutosha. Unasema da, wasanii wanahangaikaga kusepa na kijiji, afu cheki babu alivyotisha watu walivyonyomi pale. Kwa unaona babu amesepa na kijiji, unafika pale unashangaa watu wanakuambia ingia haraka, njoo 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 ndani, njoo ndani, njoo ndani, ingia. Mtambue ni yeye. Ha, kuja kuingia unakuja kukuta babu amejinyonga. Ametoa ulimi huko hivi. Alafu polisi kuna namna kukuonesha tu kwamba huko kwenu ungekuwa kwako yasinge kukuta haya. Anakuambia nenda kahakikishe kama ni yeye. Wewe unang'ang'ania ni yeye, ni babu yangu huyu. Ah, sogea, umemwona vizuri, mtu ametoa ulimi huko nje hivi. Umeona? Basi wewe unaambia ni yeye huyu. Sasa ubaya wa tukio hili huwa linakuwa na series tatu. Yaani huwa aliishia hapo. Basi watashusha mwili pale wanaupeleka mochwari. Unafika mochwari na polisi wanakung'ang'ania, twende wewe ndo ukaandikishe pale kwamba huu mwili ni wa ndugu yako. Sasa unajiuliza hivi baba mwenye baba amekaa nyumbani afu nateseka mimi mjukuu. Akili inalikolu, unagundua pale nyumbani natakiwa niondoke mimi. Mmekabidhi maiti, umerudi nyumbani, shangazi yako anakuita. Njoo mwanangu, sasa tumefikwa tayari na msiba. Namuomba anko wako ambaye ni mume wangu mimi leo atalala chumbani kwako, sawa? Sasa kuona jamani. Hivi baba ameshawaambia ndugu zake kwamba hapa sitakiwi. Unasema sawa, si atakuwa mmoja. Na wale rafiki wa babu zako wako wawili nao utalala nao chumbani kwako. Basi usiku jioni inavyozidi kwenda uko kwenye hali ngumu, yani unapitia hali ya wasiwasi kwamba sasa nalaleje na wale wazee. Kama ninavyojua wazee ni wachawi. Ila wazee wa busara sio wote. Kwa hiyo wazee wa busara ni watu wabaya sana. Asubuhi kuna kucha, swala la kwenda kuchukua mwili kule, nalo unakuta baba anakusukumia wewe, mzike babu yako mwanangu, mstiri babu yako. Nenda nao ukathibitishe wewe ndio ukaweke sahihi kule. Umefika mochwari, naye wa mochwari sijui anajuaje kwamba upo kwenu na unateseka unatamani kuondoka. Anakuita, anaanza kufunua maiti ambayo sio mlioleta. Anatoa hii, unakuta hii ya ajali, anakuambia ni hii, unamwambia sio hii jamani, yeye amejinyonga tumemleta jana, umenisahau mimi. Anafungua nyingine, mtu amepinda amekatika kabisa, unamwambia sio hii jamani. Yeye tumemleta jana, ndo anakuonesha. Mmebeba maiti. Sasa unasema labda hapa shughuli imeisha. Umefika nyumbani, mama naye anakuita pembeni, njoo mwanangu Eliud, yametufika, babu yako ametushinda. Sasa wewe ndo mwanaume hapa nyumbani, unaweza kaongea na bodaboda hata mbili. Sasa nini mama? Hapana, watusaidie kubeba sanduku, watusaidie kubeba sanduku tukazike, hatuna kitu baba, wewe ndo mwanaume hapa nyumbani. Sasa unajiuliza, naye mama ameungana tena na baba, walinishambulia niondoke hapa. Kwa hiyo inakuwa ni siku ngumu sana. Lakini unakuta imefika wakati sasa wa kwenda kuzika, sababu ukifa uzeeni huwa hatuziki, tunasema tunafukia. Sawa? Kwa hiyo tunapoenda swala la kufukia, bado wewe ndo wamekung'ang'ania tu. Yote hiyo baba ni kama ameshaandaa kundi la kuhakikisha unaondoka pale nyumbani. Anakusisitiza, sasa sijui tufanyeje. Tulikuwa tunaangalia hapa namna ya kugawanya. Yaani kama ingewezekana sijui wewe ndo uende makaburini au wewe ndo utabaki hapa nyumbani uangalie vyombo. Sasa baba, watu wote waliokuja hapa mbona ni wanangu wamekuja kuniona babu yangu amenitoka. Ina maana babu yako hakuwahi kufanya la muhimu maishani mwako. Sasa basi nikamstiri babu. Unatoka na wewe unafika makaburini, bado kwenye kushusha mwili wanasema mjukuu wake wa kwanza yule aingie chini huku shimoni, aingie chini apokee mwili, apokee mwili. Mwisho wa siku na wewe unafikiria wanasema kwamba tu huu msiba ukiisha tu mimi naondoka nyumbani. Haya sasa umepanga uondoke nyumbani, unakuta mama mdogo amekuja na kadogo kake kadogo ambako nakapendaga, kamehamia kwenu kwa ajili ya kustiri msiba. Unawaza yani niondoke nyumbani kwa hasira za kijinga niache mwanamke wameniletea ndani. Basi unaamua kutulia naye. Unaamua kutulia naye pale, uanza kumzingitia. So thank you my thank you, thank you, thank you. That was my time. Eliud Samuel, yo.
Tumeona namna ambavyo umefanya. Umefanya katika kiwango ambacho ni kizuri, unaonekana kabisa kama ni mshindi kweli tulimtoa Mbeya. Shida kidogo ipo kwamba story inakuwa ni ndefu sana, au sio bana? So jitahidi kama story ikiwa ndefu basi iwe na punchline nyingi.
Eliud, mambo?
Poa.
Hongera.
Asante.
Nafanana na yule aliyekuja na mamdogo.
Na?
Tunafanana na yule mgeni aliyekuja na mamdogo.
Hapa, hapana.
Nafanana naye?
Wewe? Labda macho, rangi ilikuwa nyeusi kama ya.
Hongera. Niko kama sehemu yangu ni kama ambavyo alivyosema Baba Levo, story kidogo ndefu sana.
Asante.
Kila la heri.
Asante sana.
Eliud, Mambo vipi?
Naam. Safi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Tangu kuanzia Mbeya nimekuwa nikiona you are a very good storyteller. You can have a story ambayo inakuwa na jokes ndani yake. Ni ngumu sana kuwa na story moja alafu ukawa na punchlines za kutosha ndani ya story. It's very hard. Comedians wengi wanaandika punch tu, lakini wewe hongera, technically umefanya vizuri. Hope unaelewa ni mashindano.
Yeah.
So someone might come better than you or you might remain the better one.
Mimi sipendi kuongea sana, napenda kuita watu wawachekeshe. Mimi ninachekeshaga, nimeshachekeshaga. Watu waje wachekeshe sasa vingine, lakini sema wewe mnaye wewe. Wewe Batuli wewe. Ladies and gentlemen, tunamleta kwenu the best comedian mwembamba kama mimi, lakini sasa mimi ningeweza kuingia gym sasa hivi hapo. Yeye ni mwembamba, hajaingia gym, ametokea Dodoma. Show you together for my man Leonardo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama kawaida. Maisha magumu yanaweza kafanya mtu katae misimamo yako. Mimi nilikuwa muumini mkubwa sana wa lile neno only God can judge me. Ila milioni 10 ipo mezani sasa hivi nipo najajiwa na watu watatu na silalamiki chochote. Nimemaliza chuo juzi August hapa. Na naumia sana nikisikia watu wanasema wazee wetu wa Kiafrika hawajasaidia chochote kwenye science na technology duniani hapa. Kitu ambacho ni uongo. Kwa sababu wazungu walikaa wakasema tugundue nini? Wakasema dunia huzunguka jua kwa siku 365. Wakakaa tena wakasema dunia huzunguka kwenye mhimili wake kwa masaa 24. Wazee wetu wa Kiafrika wakaja wakasema tuwajibuje hawa? Wakasema siku za mwizi 40. Na maendeleo ni kusaidiana, au sio? Wazungu wamegundua nguo, wazee wetu wakagundua matusi ya nguoni. Kwa hiyo ni kusaidiana. Okay, mimi nimelelewa na mamangu, Mwalimu Pili Machemli, Kilakala Primary Morogoro, shout out to you. Na mjane ni mjane, mzee wangu amevuta nikiwa na miaka 9. Na kulelewa na mjane ni shida kichizi, sababu unakuwa na wivu kwa niaba ya mzee wako. Na miaka 9 unajua mchezo mbaya, unajua maana yake nini? Kwa hiyo ukimwona mshikaji kasimama na maza hivi unasema, oh, nataka fanya nini hapa? Kuna kanani fulani hivi. Ila uzuri mamangu alikuwa na dini kidogo. Ingawa dini haihusiani na kupelekea na moto, lakini kidogo inapunguza, au sio? Ya, na mimi mwanae nina dini. Sio sana ila nina dini. Ila naona dini inafanya vitu vya kutisha kama vionekane vya kawaida hivi. Yaani kitu ukiangalia kinatisha, ila kwa sababu ipo chini ya dini tunachukulia kama ize ize yani. Unakuta mtu anasali usiku anasema, Bwana, ninapoenda kulala usiku huu, moto wa Yesu utandaze katika kila kona ya nyumba hii. Moto wa Yesu. Moto unaujua wewe. Ikiwa kweli, ila kuna kazi ukifanya ukimhusisha Mungu ni dhambi. Kama ubondia. Hivi fikiria unajiandaa na pambano, unaenda kusali unasema, Mungu, naomba uniongoze nimchakaze huyu kiumbe. Nimpe pigo hajawahi kuliona tangu azaliwe. Kweli Mungu ni kumhusisha na mambo hayo kweli? Ni dhambi kubwa, au sio? Na kwa experience yangu ndogo ya maisha ya familia nimegundua kwamba mzazi anafahamu tabia za siri za watoto ambazo mtu mwingine hawezi akafahamu. Mzazi anafahamu katika watoto wangu wote fulani ndio zuzu na fulani ana tabia chafu kuliko wote. Anajua. Sasa inawezekana upo hapa zuzu ila hujitambui. Ngoja nikuelekeze sasa. Mzazi akisafiri akaacha watoto nyumbani peke yao, zuzu anakuwa haachiwi majukumu ya kiutawala.
Mzazi amesepa hivi anapiga simu, wewe unapokea simu, "Mama shikamoo." Mama anakuambia, "Mpe simu fulani." Hahusishwi kabisa. Simu ikirudishwa kwako, unaambiwa sasa huyu atakupa hela ukasage yale mahindi. Leo unapewa makazi fulani hivi mazito mazito yani. Majukumu ya kiutawala upewi kabisa. Na mzazi anafahamu katika wanangu wote fulani ndo ana tabia chafu. Wasichana hapa nadhani mtakuwa ni mashahidi. Hivi ushai kuambiwa nyie msiingie chumbani kwa kaka yenu sio adabu? Hivi unadhani swala ni adabu pale? Swala blaza yako aminiki. Muda wote anakiwasha. Na mama pekee ndo anamuelewa, kwa hiyo lazima mtulize. Hebu msiingie huku. Narudia tena, msiingie. Ila wamama bwana wana tabia zao tofauti sana. Ukifanya kosa, mama yani kila unachofanya anatafuta akihusishe na lile kosa lile siku nzima. Kuna blaza yangu mmoja alizingua form 4 alifeli. Sasa kuna siku alikuwa amekaa zake hivi. Unajua earphone ukitia mfukoni zinajikunja sana. Inabidi uzinani hivi uwe makini sana. Akawa anazitoa toa pale, mama akapita akamchungulia. Sema, "He, huo umakini ungehamishia darasani. Ungekuwa mbali sasa hivi." Wabongo wa TZ, mbongo bora umwambie, bora usimwambie kabisa kitu chote kuliko kumwambia nusu nusu, maana kilichobaki atatafuta mwenyewe. Wakasema eti oh, mimi waliniteka, nikapigwa, nikateswa na vingine ambavyo siwezi kuvizungumza kwa sasa hivi. Wao wanasema da, mwanetu wa
Haya. Jamani. Okay, tuwasikize sasa majaji, wakujaji sasa.
Yep.
Unajua umechekesha nawe. Baba Levo.
Leonard, mambo vipi mwanangu?
Safi kabisa, safi kabisa.
Unajua kabisa kama mimi ni timu yako, so
Makofi jamani, makofi.
na niseme wazi kwamba wakati wa introduction uliongea madini mengi sana, nikapata wasiwasi, nikasema udogo huyu akija raundi ya pili itakuwaje? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini umekuja afu umepiga mule mule. Mashahidi hawa uko unaogopa jamani? So
Leonard, mambo.
Yes, mama. Poa kabisa.
Umetisha.
Asante sana.
Umetisha sana. Natamani niseme niombe nafasi ya kuwepo tena kwenye raundi zingine zingine huko. Kwanza kwangu mimi nakupongeza kwa sababu Watanzania wengi wamezoea kuona kwamba ili mtu awe comedian lazima awe wanasema uneducated people, si ndio? Au person hajasoma. Lakini wewe umekwenda kubadilisha upepo.
Ndio.
Nimesikia kwamba umesoma mpaka chuo, si ndio?
Ya maisha magumu nikaamua ni.
Great. No. No, huku sio kusemea kupatafutia maisha. Hiki ni kipaji, hii ni ajira. Okay?
Yeah.
Hongera sana. Kila laheri.
Asante sana.
Maintain the performance, make sure you deliver as you do. Hongera sana kwa performance nzuri.
Thank you.
Mimi na sifuri form 6 batuli so, lakini ni mchekeshaji pia ambaye I'm educated person, naweza kuongea Kiingereza mara nyingi. Kia nani sasa tunamleta kwenu mtu mwingine, mchekeshaji mwingine mzuri, ni mwembamba kama yani wachekeshaji wanavyoanzaga tunakuwa wembamba tu, ila baadaye sisi tunashindwa nini maskini ya Mungu. Huyu anatoka Arusha, Arachuga, anaitwa Profesa. Makofi kwake mara nyingi. Kia nani?
Niwaambieni tu, wazungu walisema kwamba don't judge a book for tusipotezeane muda. Yaani maana yake ni kwamba usikijaji kitabu nje ya cover. Kwa sababu vitu vya sasa hivi havieleweki. Unaweza kuta kitabu nje kimeandikwa chanjo ya corona. Unafungua ndani unakutana na mahubiri ya Gwajima. Na ndio hivi hivi sura za watu zilivyo. Yaani watu hawaeleweki. Zamani ulikuwa ukimwangalia mtu, ukimwangalia nani Kingwendu, unaweza jua kabisa huyu ni mchekeshaji. Lakini sasa hivi unaweza kukuta mtu ana sura ngumu, alafu ni mwimba kwaya. Yaani unaweza kukutana na shehe barabarani kavaa zake kibaraka shehe, kumbe ni Hamza. Yaani watu hawaeleweki. Au unaweza kukutana na gari PT limejaa maaskari, wamebeba bunduki. Unaweza jua wana shabaha, kumbe wanalenga kiuno tu.
Tukiachana na kushabikia kwake mpira, kupenda timu yake pendwa ya Yanga, wangapi walijua kwamba Mama J ni mwigizaji? Na ndio hivi hata Unga Limited pia ilivyo, kwa sababu Unga Limited zamani ilikuwa inaonekana kwa sura mbaya, kwamba watu walikuwa wanajua Unga Limited wanakaa magaidi, majambazi, waizi, lakini sivyo. Unga Limited wanakaa watu smart, watu wako busy na maisha yao. Unaweza kukuta mtu amekaa mahali kwa unapita, akakuuliza swali moja tu rahisi, kaka umekutana na maskari huko? Unamjibu hapana. Anakuchomelea kisofa na kupiga roba. Ya, na anakutoboa kabisa, yuko serious, anakuambia toa kila kitu. Unaona hapa niko karibu na nyumba za watu, unaamua kupiga kelele, mwizi. Unashangaa mama anatoka nje na mwiko. Alafu anakuambia shh, usiniamshie mtoto eh. Unga Limited yani unatakiwa ufuate sheria zao zote. Ya kwanza, uruhusiwi kuacha mlango wazi. Na sababu hii imesababisha mimi natembea na simu kila siku. Hata ukienda chooni uruhusiwi kufunga, uruhusiwi kuacha mlango wazi. Kuna kipindi mimi nilijisahau, nilikuwa napika, sasa nikapelewa na chumvi. Nikaamua kuifuata dukani, nikarudishia mlango. Dukani ilikuwa kidogo ni mbali. Nafika dukani napigiwa simu na mwenye nyumba wangu. Ananiambia, JT, kwa hiyo umeamua kunigomea sasa hivi? Unaama usiku na uniambii.
We naye watu wa Arusha mimi siwezi kuongea sana kwa kweli. Baba Levo.
Kwanza kabisa nikwambie wazi, tangu mwanzo tulipokutana Arusha, namna ambavyo uliwamaliza wale marachuga wenzako waliokuwa wamejazana pale tukaamua kuja na wewe mpaka huku, bado uko katika level ile ile na umeongeza baadhi ya vitu, so all the best, uko vizuri sana na unaiwakilisha vizuri sana Arusha, au sio?
Profesa, mambo ni aje?
Poa. Fresh.
Umetisha sana. Ushauri wangu kidogo tu kwako. Una wasiwasi. Una kitetemo fulani hivi. Afu kipo kwenye macho na kwenye mwili wako. Sasa wewe unatoka Arusha. Arusha si hatogopagi kitu. Uongo?
Baridi.
Uongo? Haya, kila la heri Jose.
Wewe ni comedian wa tofauti sana na waliopo wengine waliopo kwenye haya mashindano. Una identity yako ya tofauti sana. Wewe unaandika punch tu. Punch tu. Ikienda tofauti ujali, unaendelea na punch zako. Changamoto ni kwamba unaweza ukawa unabidi ufanye research kubwa, yani utafute sana material. Lakini I believe mpaka unaweza kufanya hivyo ukaweza kushinda Arusha na kuja huku Bongo, you can maintain your pace.
Naendelea kukukumbusha wewe ambaye uko nyumbani, kama unahitaji vitu vizuri vyenye quality vya ndani, unaweza kuwacheki Pinetech kwa ajili ya vitu vizuri vyenye quality vyenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo fridge, TV, radio na hata washiriki wetu watano watapata vitu vya ndani kutoka Pinetech. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukapata vitu vya ndani kutoka Pinetech, lakini bila kusahau dalali mwanamke viwanja Kigamboni Kimbiji ndiye ambaye atatupa viwanja vitano kwa ajili ya washindi wetu wa Cheka Tu Comedy Search. Lakini hata wewe ambao uko nyumbani pia unaweza ukapata viwanja vyenye quality na vyenye ubora kutoka kwa dalali mwanamke Kigamboni. Pale unaenda kuchukua kiwanja chako fresh kabisa bila longolongo yoyote. Mimi naitwa Motown Sanya, nimevalishwa na Sodoxi. Kwa hiyo pia nawe kama unataka kupendeza unaweza ukamcheki Sodoxi kwenye Instagram akakuletea nguo kali. Tupo hapa kwa ajili ya kuenjoy au vipi eh? Tulete mshiriki anayefuata bila hata kumtaja jina. Afu tuone hata tu surprise vipi. Let's go.
We DJ, tulipoanza nyimbo tulikuwa hivi. Ulipofika hapo kwa kiuno kidogo, kaenda hivi. Kiuno 42 na kita kidogo. Wajua alivyoweka hiyo nyimbo nikakumbuka mbali sana maisha ya shule. Shuleni kuna watu aina mbili. Sidhani kama mnafahamu. Kuna wale machopi, magenius, wale mwalimu akifundisha inanasa. Alafu kuna wale madanda. Wao hata mwalimu aonge vipi, vitu muhimu hawashiki. Zile vitu vya kijingajinga ndo anashika. Utasikia nani atakuja kunamshia ng'ombe nalala darasani, danda anatokaga nyuma mbio anakupiga kibare mpaka mwalimu anasema Chimami, hiyo nguvu umekuja nao, naomba unimalizie hesabu kwa dirisha. Yote tisa, hii Dar es Salaam lazima tuheshimiane. Na ninarudia, ni tuheshimiane Dar es Salaam.
Haiwezi kuwa nakutana na watu kila mtu anakuwa na jokes tano ya watu wafupi. Yaani mi juu mpaka chini ni ufupi tu, mmeona mtanie. Hata kaka shepa mkaoni. Serious. Imagine hapo backstage nimekuwa Baba Levo anapita na introduciwa. Nimesimama na ananiambia, "Hey, Chimami, usipande ngazi unisalimie. Ukipiga magoti tuongee kuna shida." Yaani madharau ni madharau ni madharau. Dar es Salaam heshima. Kama una pesa wameamua sikuheshimu. Juzi nimekuwa na KST kangu. Niko busy barabarani kwa foleni. Sina story na mtu. Mimi kama mimi. Imagine mtu akaniambia, "Hey, na we sister, hiyo gari inawekwa mafuta ama huwa inapakwa?" Kweli. Lakini hakuna kitu mbaya kama kudharaulika buchani. Nunua nyama kilo 7. Alafu unajua siku hizi makaratasi ya ramba yamekataliwa, eh? Anakufungia kwa gazeti nzuri, anafunga na sehemu za matangazo ya biashara. Anafunga, anafunga tena, nyumba zinauzwa, vianja. Yaani unajua anakufungia vizuri, anajua unaweza kasirika ukanunua nyumba nzima, vyumba ukaweka vikawa bucha. Ole wako nunua nyama robo. Mwanzo anafikiria kufungia ama kupatia uweke kwenye wallet, maana ina kitu. Mwisho anakuonea huruma na kufungia kwenye gazeti sehemu ya michezo, maana una mchezo na hii maisha.
All in all, Chimami, ume improve, umeongeza material. Sijajua kama umeshapata ndugu yetu mrefu mrefu huko anakujaza vitu. So umekuwa na vitu zaidi. So kwa mabinti watu waone wenzako itakuwaje, lakini uko poa. Leo umenifurahisha mama.
Chimami, mambo.
Poa.
Hongera.
Asante.
Hongera ya nini sasa unaitikia?
Kiafrika unajua tukiambiwa hongera tunajibu asante tu, tunaenda nalo.
Kwa sababu wewe ni mwanamke. Nafasi kama hizi, mimi am actress, lakini sio katika sekta yenu ya comedian. Na katika comedy wanawake ni wachache. Kwa hiyo hongera sana na kila laheri.
Nashukuru.
Chimami.
Be.
Mambo vipi?
Shwari.
How you feeling?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Mimi naweza nikakupa pongezi moja ya tofauti na majaji wengine wote kwa sababu yawezekana hawajui. Chimami katoka kitandani, alikuwa amelazwa. So she came from bed to performing. Just imagine. Na bado amedeliver.
Makofi, makofi sana.
Na bado amedeliver. She was sick kiasi ya kwamba tulijua hawezi kuendelea na mashindano. But she was like, I can do it. This is what I want to do. Naomba nipate nafasi niendelee na mashindano. And as Tanzanians, as human beings ambao tunaamini mtu na kipaji chake anaweza akapata nafasi yoyote anayoiclaim. So make sure you work for this kwa sababu umeshaipata hiyo nafasi na Mungu amekujalia afya, umeweza kurudi stejini. Hongera sana kwa performance. I believe in you. You're one of the people ambao naamini wanaandika pure stand-up comedy. So I believe in you and I believe from this onward utafanya bora zaidi na utakuwa one of the best comedians.
Nashukuru.
Yaani ndugu yangu una pointi mbili. Ni mwanamke na ni mgonjwa. Sasa nimlete kwenu mshiriki mwingine kutoka Dar es Salaam, naye si mwingine mara nyingi huitwa Saidi Saidi. Piga makofi mara nyingi.
Diamond ana ndoto moja, anasema hapa hivi karibuni atanunua ndege binafsi. Hajapishana sana na mimi. Hivi karibuni nanunua kuku watano. Ndege ni ndege. Serikali imepambania sana uhuru wa nchi, ila kuna wanawake wana uhuru mpaka unaogopa. Huko na date na demu wako, bahati mbaya anapata mimba, baadaye ndio huo una wasiwasi, ndio anakuuliza utawaambiaje wazazi? Kuna aina mbili za misiba, kuna misiba ya Kiislamu na misiba ya Kikristo. Misiba ya Kiislamu inaboa kwa sababu unaweza ukafa asubuhi unazikwa saa 7 hata hujatrend. Na unakufa wewe, lakini sanda zinaletwa haraka haraka mpaka unajiuliza kwani wamekufa wao, nimekufa mimi? Misiba ya Kikristo bana, misiba ya Kikristo ni nzuri bana. Msiba unaundiwa kamati. Kamati inakaa inapanga na sare. Msibani tutavaa matisheti meusi na suruali nyeusi. Wadada mtavaa vijola.
Msiba unapendeza kabisa, wanapanga kabisa msiba huu tutamleta DJ. Na DJ anafika msibani mapema, anafunga sound. MC naye anatafutwa, na MC anafika msibani mapema kabisa kwenda kufanya sound check. Yaani ni msibani unakuwa unasikia 1 2 1 2 tunajaribu tunajaribu. Sio MC tu, mpaka kameramani anawahi, kameramani anawahi kutafuta engo yenye mwanga. Na akisha ipata nawaambia kabisa, sikia wale wanaolia sana kama mama yake mdogo na dada zake wakae pale tutoe kichupa kikali. La ya msiba mzuri ufiwe na mzazi. Unajua ukifiwa na mzazi kuna situation mbili. Situation ya kwanza ya huzuni. Ni kawaida utahuzunika, mzazi anauma, ila kuna raha yake bana. Unajua hamna raha kama uko msibani afu tunaambizana mtoto wa marehemu bana. Yaani kuna kaustafani kanakuja paka kusema yes nimefiwa. Thank you guys.
Wewe jamani, hey, nyie mashindano yako moto yani kitu kuna Baba Levo.
Saidi mwanangu, umekamua sana. Haitoshe kusema kwamba umeonyesha kweli unataka fungu. Huyu anasema mimi nazungumzia hela, mimi siwezi kuzungumzia kitu chochote, hata najua hata wewe unachowaza ni hela. Au sio bwana?
Hatutania hapa.
So umekamua yaani umeonyesha jinsi ambavyo unajiamini, jinsi unavyopresent material yako na kila kitu, jinsi unavyodondoka na punchline. So for me uko sawa.
Saidi,
Naam.
mimi na wewe ni Waislamu.
Ndio.
Kifupi hatuwezi kutrend. Hongera.
Asante.
Nimependa kazi yako.
Asante.
Huyu ni wa Dar es Salaam eh?
Upenda mara nyingi. Mara nyingi wanda.
Hongera.
Asante sana.
Technically growth yako ni ya tofauti sana. Kuna ile comfort zone ulikuwa unakuwa nayo kwenye performance nyingine, umeiondoa, now you're communicating, unajitahidi sana sana kuengage na audience kwa sababu ndio cha msingi. Umekuja kwa ajili ya kuchekesha watu, inabidi uongee na watu, and that's something that you have done kwa ajili ya mashindano. Beyond mashindano, mimi naamini wewe utakuja kusumbua sana kwa sababu una logic fulani ambazo mtu asipokuwa anakufuatilia anaweza punch akaikosa, but you're trying very hard to make sure people get to know hii ni punchline and you have to laugh.
Jamani wanawake, tujitahidi kutafuta majina mazuri. Angel, Maureen, Karen, nani? Papo, Batali, yeah. Sasa mtu unakuwa na jina mtu unaitwa Kimbwele. Kimbwele jamani. Huyu mshiriki nao ambia sasa hivi anatoka Mbeya. Hivi Mbeya Nyakyusa mna shida gani nyie?
I say, basi nilipokuwa huko nikaa namsikia Sanya anasema washindi watapewa vitu vya ndani. Kiukweli nimefarijika. Kwa sababu nikiangalia wabongo wengi siku hizi hamvai nguo za ndani. Yaani kila ukimkuta mtu made in China, Indonesia, sijui wapi. Yaani kila mtu achukui vitu vya ndani jamani. Yaani kila mtu anavaa nguo za nje. Okay, asante. DJ amenipigia wimbo wa nani kama mama. Akanikumbusha kwamba kuna aina nyingi sana za mama. Kuna mama mzazi, kuna mama mlezi, kuna mama wa kambo, alafu kuna mama ntilie. Asa leo tuachane na huyu mama mzazi ambaye wametoka kumzungumzia hapo kwenye huo wimbo. Mama mzazi si wote tunamfahamu. Kazi yake yeye ni kumkea mtu, anakuchukulia kama mtoto wake, atakupenda, atakulea na nini. Leo tunadili na huyu mama ntilie ambaye kazi yake ni kudili na viumbe vyote vya ajabu, vingine vi maarufu yani. Sasa ukuta mtu ameenda pale kwa mama ntilie anakuambia, mama fanya mnazi, mnazi, mnazi. Alafu mama amekuja anakuletea chakula, unasema, mama mbona level city? Unajua kabisa huyu mtu fulani huyu. Inakuwa haitoshi, mwingine anakuja anambia, mama, asa mbona hujaniwekea spidi? Ya, shakula bumu ishaisha. Kwa anaanza kutaka vitu vya hivi, yani vitu vya chini chini. Huyu mama ntilie ndiyo mama ambaye anaongoza kwa kuwa na watoto wengi sana serikalini. Na ukitaka kujua kwamba huyu mama ana watoto wengi serikalini, yani watoto wale wote waliosoma wale, wote wanatokana na huyu mama.
Ni pale mtu anapokuja sasa kipindi cha kampeni kile. Jamani, naombeni mnichague, sisi ni watoto wa mantilie, shida zetu tunazijua. Asanteni.
All in all, Kimbwele,
Yes.
ni mashindano haya. You need to be serious. Sawa mamangu?
Sawa.
So ulikuwa na story nzuri ya mama ntilie, lakini punchline hazina nguvu sana. So you need to, unabidi uongeze punch. Haya ni mashindano na unatakiwa upate fedha na kiwanja.
Una confidence ya kufa mtu.
Asante.
Yaani katika waliopanda hapo, huwe ni mtu katika watu. Hongera sana, ongeza njia alizokuambia Baba Levo, na mimi niko humo humo.
Anyway, Kimbwele umetoka Mbeya. Mimi nahisi nadhani Wasafi ni media ambayo inaweza ikakupeleka mbali zaidi unavyoonekana hapa sasa hivi ukiwa unafanya comedy. Kingine ambacho nahisi unaweza kukifanya ni utangazaji. You have a voice that has attention. So I hope my brother Jamal na mabosi wengine pale Wasafi, they might think about you.
Hivi mnaweza kuamini kwamba kweli ni Freemason? Show us together for my man Ndaro.
I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop.
Poa DJ, poa. Watanzania ni mabingwa wa kutafuta matumizi ya vitu. Yaani akiona kama kitu kinambana anakibadilishia matumizi. Kuna ile kitu inaitwaga azana. Kuna ile kitu inaitwaga azana inatumikaga msikitini ile. Kazi yake kubwa huwa ni kuwaita Waislamu waende kuswali. Hasa mara nyingi wanaifuataga sana watu ambao wamefuata dini, wanaifuata ikipiga azana wanaenda kuswali. Lakini kuna wale watu ambao wanaenda msikitini wenyewe wakaangalia, hivi sisi hatuwezi kuitumia hii azana na sisi pia. Wakakaa chini wakafikiria wakaona, hii inaweza kuwa alamu hii. Na jinsi wanavyoitumia utakuja kugundua kama huyu ameitumia kama alamu au ameitumia kwa kwenda msikitini. Kwa the way atakavyosikia zana na anavyorespondi. Unaweza kuwa umekaa labda na bibi mkubwa nyumbani, mmekaa watoto, maza huyu hapo hivi. Ikipiga zana atakavyorespondi utajua tu kama huyu ni wa kuswali au ametumia kama alamu. Mungu wangu, mpaka saa 7 hii hatujala. Hiyo ni dharau. Hiyo ni dharau wanangu. Swala dharau, dharau isikie tu. Unajua dharau inaweza kumponza hata mtu ambaye hajahusika kabisa. Dharau inamponza. Kila mtaa au jamii fulani kuna wale watu ambao wanadharaulikaga kwamba ni magoigoi hawajui kupigana. Hasa siombe huyu jamaa ajikamatia hata limwizi alimudu. Maana atamtumia yule mwizi kuwathibitishia watu kwamba hata yeye sio kinyonge. Atakuwa anapiga akimaliza mara kafika mwamba anayemdai, anaangalia anaanza upya ili amuoneshe mwamba anachofanya. Na baadaye utakuja kugundua mwenye kosa sio mwizi. Wenye kosa ni watu wa pembeni kabisa kwa kauli anazozitumia pale. Mwizi ni mmoja lakini anatumia kauli za wingi. Kwa hiyo mimi kwa hakika kama nanichukulia kinyonge sana. Na nafanya hivi ikawe fundisho hata kwa wengine. Mkasimuliane. Mwizi ni mmoja sasa mkasimuliane. Kuna baadhi ya viumbe mimi nikivionaga hivi kwa macho lazima nikipige hadi nikiue, hata kama hakijanikosea. Nyoka. Na nahisi shetani amestukia hiki kitu, ndio maana aje na hii style sasa hivi. Kama Adamu na Eva wangekuwa na kamoyo kama kakwetu, amini kabisa shetani alikuwa anafia Eden. Sasa hivi tungekuwa na uhaba wa shetani. Tunaishi bila shetani, ni bata batani. Na siku ya mwisho wote peponi. Thank you so much. My name is Ndaro. That was my time.
Ukisikia Ndaro ndo huyu hapa.
Nafurahi kuona, nadhani kinachokubeba wewe ni mazoezi. Nimeanza kuona video zako sometime una rekodi zile za kwenye my Instagram na nini na nini.
Nimeanza kuona ile inakufanya unakuwa kila siku upo kwenye kazi hiyo hiyo ya uchekeshaji. That why yani unatupa mawe ukiwa unajiamini, unajua kabisa hili jiwe watacheka.
Ndaro, habari ya Mwanza?
Naam. Mwanza salama kabisa.
Karibu da.
Imeshafika.
Uko vyema, pambana na kutakia kila laheri.
Asante sana.
Hongera sana kwa performance nzuri.
Asante sana.
Ungekuwa ni mchezaji wa mpira wa miguu ningesema unapiga miguu yote. Yani kulia na kushoto, wewe kwako vyote mpira unakokaa kokote unaachia shoot. Hongera sana, nice performance.
Asante.
I hope utaendelea na spidi hiyo na tunapofika kwenye watu kutoka, I hope hautotoka. Kwa hiyo nategemea utaandaa performance nyingi nzuri ambazo zinaweza kufanya uweze kuwa mshindi wa kuchukua hela, sio mshindi wa kuondoka kurudi mkoani.
Nakuja kama lowwaru keri keri. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Ni kitu najivunia Masai, fahari yangu. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Naruhusu kushangaa kwa wageni na wenyeji.
Shika DJ. Wanaume mmetokelezea na wanawake wameng'ereng'eta. Jipigieni makofi. Katika story Mo Dewji alishawahi kujivunia kuingia kwenye top 10 ya matajiri ya Afrika. Wamasai wakasimama wana jambo lao, nao wakajivunia kuwa Wamasai. Si mmewasikia? Sio hivyo tu, Masai ndio mtu pekee ambaye hawezi kukosa rafiki. Anaweza ukamuibia Masai akakukimbiza, akakushika, afa akakuuliza, rafiki, kwa nini umeniibia? Na si hapo tu, unaweza ukamsingizia kesi Masai, akapigwa, akapigwa, alafu akakwambia ile rafiki imenisingizia tu. Polisi akamhoji, kwa nini unashinda, kwa nini unakuwa na marafiki waizi? Atakwambia ile si rafiki yangu, ni rafiki ya rafiki yangu, naomba unisamee rafiki. Polisi naye rafiki yake. Masai utamchukua utampeleka mahakamani. Dakika chache tu wote mnakuwa marafiki. Picha linaanza, mtukufu rafiki hakimu, ila rafiki mmenisingizia ikiwa na rafiki yake kwamba mimi ni mwizi. Na mimi si mwizi, ulisa hisi rafiki sinanijua vizuri. Wale wote wamekuwa rafiki yao. Lakini picha ni kwamba hamwezi kumfunga Masai, ni rafiki yenu. Si mnajua kwamba serikali pia inawategemea Wamasai, ni tourism attraction. Lakini tunachoshangaga ni kwamba wazungu wanatoka Ulaya huko wanatulipia dola nyingi kuja kutuangalia. Kitu tunachofanya ni kuruka tu. Na tunahisi wanatuchora. Mbona kwao wamemwacha Spider-Man anapeperuka? Kazi ya ulinzi kwa Mwindi. Nafahamu Mwindi akuchapa interview mpaka unajuta kumjua. Picha linaanza, namuita, "We Machai, njoo hapa." Masai anabisha, mimi sio Machai, ni Masai. Anasema, wewe taka jua jina, taka kazi. Masai anakubali, nataka kazi. Basi tulia na unitrust. Masai anasema yeye ni mbunge wa Mbeya na kampuni yake. Akasema, wewe ilipata kazi hapa, lete cheti ya form 4. Masai akasema sina. Kama wewe huna cheti ya form 4, lete cheti ya la saba. Masai akasema sina. Kama huna cheti ya la saba, basi lete cheti ya kuzaliwa. Masai akasema sina, labda nilete cheti cha ushuru. Bosi akamaindi kwamba wewe hapa si sokoni, naona masharti na kushinda. Masai naye akajiwasha. Bosi, nilikwambia unataka cheti ya form 4, sina, ni kwa sababu sikufika form 4. Ukaniambia nilete cheti ya la saba, sina kwa sababu sikufika la saba. Lakini umesema cheti ya kusaliwa, ina maana wewe huna imani na mimi kama nilisaliwa?
Unaiwakilisha vyema Mbeya.
Thank you.
So nimeona umetafuta engo ya kwako peke yako kwa ajili ya kuweza kufanya uchambuzi wa Masai na vitu kama hivyo, na umeweza kupata ucheshi ndani yake. So uko sawa, au sio bana? Tunaomba uongeze zaidi material.
Nox, mambo?
Safi.
Wewe ni Mmasai?
Nawapenda tu. Nyakyusa fulani.
Eh bwana.
Omboi.
Du, umetisha.
Asante.
Kuna mashindano, alafu kuna kushinda, alafu kuna kupata ulichoshindia.
Ndio.
Unasema tuzo, si ndio? Ambao ni milioni 10 na kiwanja. Alafu kuna vitu vitatu hapo. Unaweza ukashinda, ukapata zawadi, Na ukatoka moja kwa moja. Ndiko uliko. Pambana zaidi.
Asante.
Hongera sana sana mno.
Asante.
Nox M.
Naam.
Mi niseme umenisurprise. Unajua kwenye introduction Nox M alikuwa kawaida sana. Hata sikuwaza kama unaweza ukaja this hot. Hongera sana, nimependa sana ume create character and umeflow na hiyo character from the beginning to the end, which is really hard. Unajua kuandika material kutokana na character fulani, alafu pia ukaweza hata kufanya impression za hizo character ulizo create. Perfect man. Hongera sana.
Thank you.
Mara nyingine tena kutoka Dodoma anaitwa Aza Boy. Makofi na vigeregere mara nyingi.
Jamani, naomba kwanza DJ tulia kidogo. Naomba kwanza tukumbushane. Hii tabia aliyofanya Joel sijaipenda. Huwa sipendi mtu anakuja hapa anaanza kuomba makofi. Ukifanya kitu kizuri watu watapiga makofi wenyewe. Mimi sipendi kuombaomba makofi. Kwa kusema hayo naomba mnipigie makofi. Ujue sisi comedians tunafanana vitu vingi. Kwa mfano comedians wengi wapenda kuongelea watu wasio na hela. Hivi jamani, kutokuwa na hela kunachekesha kiasi hicho? Nachekesha. Mimi naona kwa vitu vingi vya kuzungumzia ambao vinachekesha ukiachana na kutokuwa na pesa. Na mimi leo ndo nitavizungumzia. Naomba nianze na wasio na pesa. Mimi ni nani nipingane na Watanzania wenzangu? Ujue wasio na pesa wanafanya vitu vya ajabu hadi dunia inaanza kushangaa. Haya mambo ya kugombania chakula misibani. Alafu mtu anaenda kunungunika, anaombea wenzake mabalaa. Kafa mjomba wake tu ananinyima nyama. Mungu atasaidia, atavuta mzee. Ujue raha ya kuwa na hela, thamani yako wanaiona na madhaifu yako yanavumilika. Tuseme mfano gari lilatotoa hapa tuenda harusini Mbezi. Gari wakasema jamani, tumsubirie kidogo mzee Fumbwe hajafika. Mzee Fumbwe anasubiriwa na anafika pale, samahani jamani kwa kuwachelewesha. Unasema hapana mzee, hujatuchelewesha. Uzuri sisi ni Waafrika, dakika 10 kuchelewa sio mbaya. Kitu hicho hicho afanye Masumbuko. Utasikia jamani, kwani tucheleweshane? Mbezi si hapo tu kwa mguu atafika. Au nani anajelo hapo tumwachie mlinzi atatukuta. Ndio maana thamani inazidi kupotea. Hata wasichana unaweza ukamuita geto au ukatalia kwa sababu ambazo hazieleweki. Naomba baby, naomba uje geto, anakupatia sababu ambayo haieleweki. Samahani baby, sitaweza kuja. Nafuatilia tamthilia ya Kufi. Leo Kufi ndo anamtambulisha baba yake. Kwa hizo ni sababu za kunyimwa unyumba. Jamani, mimi juzi juzi, mimi hivi sipendi mambo ya kuhaso sana. Nikapata bahati, nikapata mtoto wa Kiarabu. Utafikiria alinipenda nini? Wanawake wanapenda vitu vya ajabu, vitu vya kijinga. Yule mtoto namuuliza unatokea wapi? Anajua jua Kiswahili, ameishi pia Zanzibar. Anambia natokea Afghanistan. Nikaanza kumuona Salim Kikeke hapo hapo. Sasa vile alivyoona nimeshtuka, akaanza kunionyesha picha. Look, this is my dad, anaonyesha picha. Kucheki baba yake amekalia kifaru. Mkononi kashikia AK-47. Nikasema, oh wow, your dad is a soldier. Akasema no, baba yangu ni waziri wa michezo. Kwa hiyo inaonyesha yule mzee anajimilikisha mali za umma nyumbani kwake. Ila katika watu wanajua kumiliki mali za umma nyumbani kwao ni sisi wa Tanzania. Mimi nilikuwa na mshikaji wangu, mtoto wa mwalimu, baba yake anaitwa Mwalimu Mongali. Nyumbani kwao milango anayotumia nyumbani imeandikwa form 1C.
Based on true story. Based on true story. Mjomba wangu ni dokta. Anaitwa Dr. Mashaka. Pale nyumbani kwake, chumbani kwao, chumbani pale nimeenda kulala. Wamejifunika mashuka maandiko MSD. Mimi naangalia shuka leo nipatia limeandikwa okoa maisha ya mama na mtoto. Jamani, huwa nikifika kwa stories za kusikitisha kama hizi huwa sipendi kuendelea. Naomba kwa leo niishie hapa.
What up?
Umechekesha kama professional kabisa.
Asante sana.
Kikawaida tuna mbinu nyingi za kufanya watu wacheke. Wengi wanaweza kutumia kushout kama anavyotumia Joe, toka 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 toka. Wengi wanaweza kutumia kwa ajili ya kushout, kwa ajili ya kuhakikisha zile punch zinafika. Joe Master anatumia hivyo, hata Koi. Ukiona Koi anavyochekesha, anakushambulia yani mpaka kichwa chenyewe kinasema bana nicheke nipumue. Au sio bana? Lakini ni mara chache sana kwa mtu ambaye anachekesha slow lakini punches zinafika na watu wanacheka. So for me nakupa nafasi kabisa uende ukapambane huko na madogo janja. Unajua wale madogo waliokuwa wembamba wembamba ni watata.
As a boy.
Naam, naam.
Mambo.
Poa poa.
Unaamini kuwa jaji ni Mungu?
Yeah.
Umefeli. Leo umefeli. Majaji ni sisi.
Ah, kumbe.
Da, tuna kazi. Nyie mnaonaje? Kazi ngumu. Hongera sana.
Asante sana.
Kiboko kabisa.
Ah, shukrani.
Mimi sio mshabiki wa comedian yoyote humu ndani katika mashindano. Ila mimi ni mshabiki wa stand up comedy. Kwa mtu akifanya stand up comedy bora, mimi huwa nasimama hivi, nasema hivi.
Asante sana.
Makofi jamani.
Asante.
Your performance is just too fine. Bro, flow yako from the beginning. Yani haulazimishi watu kucheka, unaongea vitu watu wanacheka. That's all we want. We want people who can flow materials za kuchekesha watu. Tengeneza ucheshi, sio utusimulie vitu vya kuchekesha. Tengeneza ucheshi. Umetengeneza ucheshi and I can see it from you. Big up, give it up. Mpaka hapo ulipofika naamini. Sijui kama milioni 10 inaenda kwa nani. Sielewi. But I think you're one of the people that I see. Yeah. Great.
Thanks a lot. Thanks, man.
Show hands together for my man, Mangendo.
DJ.
We wa mwanamke ni chombo cha starehe. Ni kweli hata maandiko yameandika. Ukiangalia katika kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, ni kweli mwanamke ameongelewa sana kama chombo cha starehe. Wanaume, angalieni wadada mlionao katika status. Unakuta saa 4 kafiwa, kaandika RIP mom, you are still remembering in my heart, go and rest in peace. Saa 6 dakika 5 unakuta kaposti, long live, long life my sweet Rosemary. Wasema huyu mbwa salifiwa. Lakini pia wale nawapenda sana Kiingereza chenu. Wadada. Wadada mna Kiingereza fulani. Unajua Kiingereza kifichi ndio maana mzungu wa chambi. Na ukichamba Kiingereza unajua umii. Ukikutana na mzungu kachambana naye mdada, wewe ingiza neno la Kiswahili, yale anayoelewa hata shughulika nayo. Unaweza kukutana naye, do you think who you are? Who are you by the way, Mbugila mbwa wewe? Yeye atabaki.
Haya ni mashindano. Sawa. Kwenye mashindano hauachi silaha nyuma, unashambulia kwa sababu unatakiwa uvuke step. Unaweza ukasema hizi silaha zangu utazipiga mwisho, ukafa na silaha zako. So unashambulia kwa sababu umekutana na watu wengine wenye vipaji vikubwa kama ulichonacho wewe. So umekwenda vizuri kabisa na nakupa nafasi Moja kati ya nafasi ambayo nimewapa watu wengine ambao wameonyesha uwezo katika shindano hili la Cheka Tu Search, Comedy Search 2021.
Jina langu limekushinda Mangendo.
Mangendo.
Yeah, yes.
Hatari. Mungu akupe hili taji.
Asante.
Mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyemaliza show yake vizuri kama wewe. Congrats.
Asante.
Yani that was the perfect finishing. Unajua stand up comedy trick ni opening and finishing, exit. Yaani usipokuwa makini unaweza kuwa na opening kali, ukimaliza vibaya umeua kila kitu. Yaani watu watakuona tu umefanya show ya kawaida. Lakini wewe umekuwa mjanja sana. Umeflow from the opening to the finishing, ilikuwa ni perfect, perfect, perfect ending.
Ladies and gentlemen, naomba nimlete kwenu mdada kutoka Dar es Salaam anaitwa Asma.
Eti baby wangu wanivuruge ubongo, hata kazini kwangu.
Zima. Unajua bwana, si binadamu tunalaa sana. Tunaruhusiwa kuzaliana, yani makabila tofauti tofauti. Unakuta Mkuria anazaa na Mzaramo. Unakuta labda Mwarabu anazaa na nanili na Makonde fresh tu. Kina Likadomomo anazaa na Wachaga huko. Hivi ushawahi kuimagine haya maisha ndio angekuwa wanaishi wanyama sasa? Yaani wenyewe wanaruhusiwa kuzaliana bila kujali group lao wala nini. Kuna wanyama wangekuwa wanalinga sana. Unakuta kuna swala wanatembea zao polini wanaona simba ile pale. Kuna wakitaka kukimbia tu kuna kaswala kamoja kaambia msikimbie. Shemeji yenu huyo. Na shida bwana. Na shida sio hiyo tu. Unakuta labda kuna swala sasa anapita. Anakutana na simba huyo hapa. Simba atakumla kaambia shemeji hadi mimi. Sikia mkeo huyu hapa, mimi huyu hapa, mwaka wa tatu marafiki chake changu changu chake. Simba ana mind anarudi nyumbani anambia mke wake, nishakwambia una marafiki wachache, kila mtu rafiki yako tu. Sasa wewe na yule rafiki yako wa nini yule? Hata ujangili usingekuwepo. Unaenda kwa msituni, digidigi kapita huyo umemkwepa. Kapita nyani umemkwepa. Simba ule hapo swala kakaa kwenye yengo umemdaka. Unaona unajua umeenda kuwinda unakuja mtaani kumbe demu wa simba. Na ukichukuliwa demu lazima umind. Si unajua? Alafu unajua kuna mashemeji lazima unawakubali tu. Unakuta baba yeye anamkubali tembo sasa simba. Aenda kwa mwanae tembo anasikia mwanangu tembo. Mimi nipoje kwani? Ambia mbona uko vizuri tu? Kwani vipi mwanangu si binadamu au kachukua demu wangu? Ah. Kwa mwanangu shemeji akachukuliwa yeye. Sema nini balia ndio kwa taifa habari unasikia? Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Msomaji wako ni mimi Asma Majidi. Kwanza ni muktasari wake. Simba wavamia katika kijiji cha Mito. Sisi sio kuvamia, ishu kachukua demu wa mtu ujue. Sasa fisi yeye ana kwa siku lazima afanye mapenzi mara 6 hivi. Ndio mambo yote linacheka cheka tu. Unakutana nalo pale nataka likumeze lakini linacheka tu. Sasa ushakuimagine ndio tungekuwa tunakaa sisi hapa, binti umetoka zako home, umetoka out, tunarudi nyumbani mama anakuangalia, unacheka sema kuna kitu kakiona kacheka. Mara ya pili unakazana. Akamwambia mjinga umefanya nini leo? Mambo hadharani yani. Na mimi sio daktari ila nataka unajua konokono na jinsia hizo mbili. Anayemwahi mwenzenu anayempa mimba. Serious, kasome. Sasa tungekuwa tunaishi sisi hapa, yani una ule mchezo wa kuviziana, ni Malex umelala sijalala. Vipi yani kuna muda yani mwanaume umechoka umerudi zako kazini una chat ila usingizi unao ila ulali. Unajua tu nikilala hapo Malex atakiwasha. Thank you so much.
Tumekuwa unajua mimi sina tabia ya kupindisha maneno. Mimi huwa nanyoosha, kama unalia kalilie kwenu, mimi natetea mshahara wangu.
Au sio? Unaonesha kwamba kwanza ni binti mzuri, una figa, alafu una kipaji, au sio? So unaonyesha uwezo wako kwamba wazee, pamoja na muonekano wangu na kila kitu, lakini nina kipaji cha uchekeshaji, mngenipa hizo hela niende nikafungue saluni au hoteli kama Shilole.
Sijui kama anaruhusiwa kuja kukuhug.
Unaruhusiwa.
Mtu aje.
Naomba.
Simama hapa hapa.
Wapi?
Ili aweze kuja. Sojo.
Hongera. Kila la heri.
Batuli na wewe mtu naamini mwanaume mtu mkumbatie mwanaume Batuli. Batuli. Kumbatiwa na mwanaume.
Wow.
Wewe mshikeni hiyo mimba.
Wait, kwa
Licha ya kwamba mama yangu ni mzazi wangu, lakini kwa upande mwingine ni rafiki yangu pia, kwa sababu ni mtu ambaye namshirikisha mambo yangu mengi sana na ananishauri vitu vingi sana. Mama yangu mimi ni Mjita, na kawaida ya mama wa Kijita huwa wana uwezo wa kupanga bajeti hata kama hana hela mkononi. Nilipofika Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano ya Cheka Tu Comedy Search, niliongea na mama yangu kupitia simu. Mama, nimeshafika Dar es Salaam salama. Mwanangu, umefika salama? Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa mwanangu, mlisema mnagombania bei gani? Milioni 10 tu mama. Mwanangu jitahidi. Si unajua ile nyumba yetu ilikomea kwenye renta. Alafu unasikia baba, nikutoe wasiwasi. Kuna mifuko ya simenti imo ndani na mchanga umo. Hapo tutaangalia tu kama 200,000 ya fundi kwenye hiyo hela baba eti. Alafu mwanangu, kani huko mnakogombania mnagombana kwa muda gani? Mwezi mmoja tu mama. Mwanangu jitahidi. Si unajua mwezi ujao na marejesho. Alafu mwanangu, hivi unajua huyu mtoto wa mama mdogo wako Eliza anaolewa? Jana wameleta kakadi ka mchango. Mwanangu, ka mchango singo ni 30,000, dabo ni 50,000. Mwanangu, nikasema tulipe tu singo tuachane na dabo. Alafu mwanangu, hivi nilikusikia vibaya au ni wewe mwenyewe uliniambia kwa mdomo wako? Kuhusu nini mama? Si ulisema mnagombania milioni 10 na kiwanja? Nishaongea na huyu Juma, fundi Juma huyu atatupunguzia tu bei mwanangu, tutajenga msingi, tutajenga boma baba, tutahamia kwetu baba, jitahidi. Sawa mwanangu, niko chini ya miguu yako baba. Na mimi wewe niambie, mamangu mimi ndio mtu pekee wa kwanza nikitengeneza kichekesho namsikilizisha. Juzi nilikuwa namsikilizisha mamangu kichekesho kupitia njia ya simu. Na kama mnavyojua mitandao yetu sasa hivi network inasumbua sana. Na mamangu kama kichekesho huwa ni kikali, huwa ananiambia hicho baba, hicho ni kizuri. Kama sio kizuri ananiambiaga hicho piga chini baba. Sasa juzi nilivyokuwa namsikilizisha nikagundua kabisa huyu mamangu, kwa sababu kila joke nilikuwa nikitoa yeye anaisifu, kila joke nikitoa anaisifu. Nikagundua huyu mamangu ameingia upepo wa milioni 10 na kiwanja huyo. Unasikia mama? Huyu mjumbe Majinuni ndio yule ambaye yeye waga anajisifu afu anajikubali katika kuchangia point. Hiyo baba, hiyo ni nzuri. Alafu kuna huyu mjumbe Makurumbembe. Huyu Makurumbembe yeye waga akiwa anachangia kwanza anajishusha samani, alafu ili akiongea watu wamkubali kwamba anaongea point. Hiyo baba, hiyo ni nzuri. Hivi unajua mama, toka nimefika Dar es Salaam sijakanyaga kabisa Kariakoo. Sasa baba, hiyo ndo utawaua. Unasikia mama?
Hauwezi kuamini. Hivi afu nilikuwa nataka kujua kitu kimoja mama. Hivi ile harusi ya mtoto wa mama mdogo Eliza, si lazima nyewe kama ndugu mtashona sare? Sasa baba, kama hiyo baba, hiyo halo. Halo. Sikupati kwenye mtandao unakatakata baba. Halo. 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 Baba kata upige upya, sikupati kwenye line. Halo. Halo. Sasa nikawa nimekata simu, ikabidi nimtumie mama message, afu na mama mwenyewe akanijibu. Mama, naona mtandao unasumbua na dakika zimeisha, usiku mwema. Sasa mwanangu, hiyo ya usiku mwema ndo yenyewe baba.
Headmaster, mambo vipi?
Kama kawa.
Haya ni mashindano au sio bwana?
Point.
Umefanya vitu vizuri sana. Umeongea story kuhusu mother na vitu kama hivyo. Umeona bana? Umeleta joke ambayo inaweza kukuvusha kutoka kwenye mzunguko kwenda kwenye raundi nyingine. Lakini sio joke ya kushinda. Kuna watu wamekamua hapa. Mnaelewa vizuri?
Siwawazie
So inakubidi kwa sababu joke yako inakuvusha kutoka kwenye mzunguko kwenda kwenye raundi inayofuata. Raundi nyingine inabidi ukaze zaidi. So kwa mimi naona una haki kabisa ya kuvuka kwenda raundi inayofuata.
Mambo.
kama kawa.
Kuchekesha ni jambo la kwanza, kushinda ni jambo la pili. Lengo ni kushinda.
Ya, kwa sababu hatuna draw kabisa hapa.
Kuchekesha ni jambo kushinda.
La kwanza. Hapo sasa.
Ongeza juhudi.
Asante.
Pambana.
Nadhani unaona tunavyoikumbuka point, eh?
Ndio.
Na ndivyo tutavyokumbuka. Baba.
Utawaua.
I love the way you create something catchy. Kitu ambacho kinaweza kabaki kwenye masikio ya watu na akili za watu. So when they see you, they remember wewe ni performer ambaye ulifanya kitu gani. Keep that, it's just an identity. But make sure you work hard ili tunapoendelea mbele uwe that headmaster with that big head up there.
Tunamleta tena kwenu kutoka Mwanza mwingine tena, ni mtu mzima sasa mara nyingi. That you see.
Nikisema you you nasema you you. You you. Oh yes. Unajua hapa duniani kuna taaluma nyingi sana. Na kila taaluma ina mambo mengi pia. Lakini nilichogundua ni kwamba katika kila taaluma mambo ya msingi huwa ni mawili tu, mengine yote ni mbwembwe. Ndio maana wahasibu wanakuaga na kazi, wako busy sana, unasikia mara oh, bank statement, si financial nini, bank reconciliation, mara si VAT imefanya nini, lakini huwezi amini hayo yote wanajitolea. Mambo ya msingi huwa ni mawili tu, debit and credit. Lakini kuna jambo moja napenda kuhusu wanasiasa. Wanasiasa ni watu wazuri katika kutunza muda. Ndio maana kila mmoja akipanda jukwaani unasikia anasema nina mambo mengi sana ya kuongea, lakini kwa sababu ya muda mfupi nilionao nitaongea machache. Ni mmoja tu ambaye wakati anagombea udiwani kule Kigoma, yeye alisikika akisema nina machache sana ya kuongea, lakini kwa sababu ya muda mrefu niliopewa nitaongea mengi. Lakini waandishi wa habari ni watu ambao wako makini sana na watangazaji. Wanaweza kukupiga swali likarefusha maongezi au kukupiga swali likafupisha maongezi. Yote yanawezekana. Ukiwa kwenye kipindi cha uchambuzi au malumbano ya hoja, ukionekana unaongea sana umalizi, utasikia sasa mheshimiwa, okay, sasa nini kifanyike? Lakini waandishi wa habari wa mtandaoni siku hizi wanaendelea kuwa wabunifu. Siku zote ni wabunifu kwenye blogs, YouTube, very creative. Ndio maana siku hizi wanaandika headlines kwa kuzingatia vina, utadhani ni wasanii wa muziki. Mara papu unakutana kichwa cha habari, Diamond na Zari wagawana futari.
Unachekeshaga kwa technique sana. Kwa mara nyingi ambao wanaweza kucheka zaidi ni wale ambao wanafuatilia point to point. Umeelewa vizuri?
Naam.
So nimekupa pointi zako hapa.
Naam.
Utapambana na hao madogo ambao ulikuwa unawasikia ukiwa hapo nyuma wakiwa wanakamua.
Sawa.
So naamini next time unaweza kuja na vitu ambavyo vikaenda moja kwa moja vikamchekesha kila mtu straight up.
Asante sana.
Yes.
Batuli.
Datius, mambo.
Naam. Poa poa.
Sanaa ya kuchekesha ni kwamba tumeshachoka. Sasa tunataka vichwa virelax. Kwa hiyo mambo yako au ubunifu wako usimchoshe mtazamaji au msikilizaji.
Okay.
Ya, anahitaji kurelax kupitia wewe. Maana ya kucheka ni kwamba utoe hata uchovu na nini na nini.
Sawa.
Si unajua eh?
Sawa.
Kwa hiyo ongeza juhudi kakaangu.
Asante sana.
You're doing really good.
Thank you.
Nahisi the only challenge bado ni kwamba you need to connect to hawa watu ambao unawachekesha. Una logic kubwa sana behind your jokes, lakini sasa you need to break down mpaka hawa watu wanaokusikiliza muwe katika same pace ili waweze kupata jokes kirahisi, ili waweze kucheka kirahisi.
Yes. Okay.
Otherwise, I know you're really good.
Sasa namkaribisha msichana mrembo, mzuri, mnene. Unajua kuna uzuri afu na unene. Anaitwa Mama Nyonzo.
Kwa wale wasiojua, Mama Amina mwenyewe ndo mimi. Na siminyi moyo tu peke yake, na minya mpaka msivyovijua. Jamani, kwa wale watu ambao wananifahamu, yani wakiniona hivyo wanasema najua tu lazima utakuwa na discuss. Yani hichi kimezidi kukonda. I say, mimi napitia matatizo mengi sana lakini siachi kula. Ninakula sana. Nimepata shida sana kutafuta kazi nyingi, nimehangaika, lakini nikaja nikakumbuka kwamba kuna kazi ya mpira wa miguu. Huwaga haihitaji elimu wala nini. Sasa kipindi nafuatilia process za kuingia kwenye timu ya mpira wa miguu, nikakuta watu wanalalamika, oh, timu ya mpira sijui ukicheza Taifa Stars haulipwi na ukiumia hautibiwi. Mimi nimekubali. Nitacheza bure na hata nikiumia nitajitibu mwenyewe, lakini hamwezi kuamini sijapata namba. Hamna kiumbe ambacho kinalala kimechoka kama shetani. Aisee, shetani ana mishemishe nyingi. Mara kapita huku kaachanisha ndoa za watu, kapita huku anamsindikiza mwizi akaibe. Na hapo unakuta usiku hajalala, alikuwa anamsindikiza mchawi akakamilishe kuloga. Kuna muda anachoka na yeye, anaamua tu nikae zangu chini ya mti nipumzike, anakula ice cream ya syrup. Wewe unapita tu huko unaongea na simu. Mama, nenda kwenye ile interview nimeambiwa niende sasa hivi, yani mapema ndo nawahi. Anashtuka. Interview? Anatupa kwanza ile ice cream yenyewe chini. Anawahi kule kwa bosi. Anaanzisha mtiti. Oya, oya, umemuita wa nini huyu? Oya, mimi kupumzika kidogo tu ushaita mtu ataka umpe kazi. Oya. Yaani bosi mwenyewe anajibu aisee, kwanza nilimuita saa 2, mpaka sasa hivi saa 4 hajafika, hana nidhamu. Unajua shetani ana mikiki mikiki sana kama baadhi ya mahusiano ya watu wengine. Yaani kuna mahusiano na mikiki. Yaani mpaka mwenyewe unasema hui. Yaani umekaa hivi ikipita muda hamjagombana. Kwa sisi watoto wa kike waga tunatoa feedback kwa marafiki zetu. Shoga. Shoga. Hey, huwezi kuamini miezi mitatu hatujagombana na James. Miezi mitatu ni mingi. Yaani shetani mwenyewe tu anakuangalia, huko anakula popcorn za makumbusho pale. Miezi mitatu. Kwa hiyo mimi ile kumwachia James miezi mitatu nini, unaona ile umenimudu, yani unaniweza, au sio? Yaani unajikuta unapigwa chitini moja hiyo, yaani kama mtoto wa kiume mwenyewe unanyosha mikono, oya, mapenzi konyo. Kuna watu wanaenda kanisani Jumapili, wanatoa ushuhuda. Nimekuja hapa kutoa ushuhuda, napenda kumshukuru Mungu, tangu nimefungua mgahawa wangu sijawahi kupata hasara. Shetani mwenyewe anasema, "He! Nimemsahau je ushishifudu." Asanteni jamani.
Manyonzo, leo umekamua sana kwa kweli ndugu yangu. Umejipa nafasi mwenyewe, kwa sababu nafasi ya kuvuka raundi unayofuata unaitengeneza wewe mwenyewe hapo stejini. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na ndio maana mara nyingi napenda kuwaambia watu kwamba unapoingia kwenye mashindano, unapopata nafasi ya kushindana, shindana kweli. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nafasi pekee ulioipata Mama Nyonzo ni ya kuvuka raundi. Sio kama unanielewa vizuri?
Ndio.
Ya kuvuka raundi kwenda raundi inayofuata.
Lakini sio mashine ya kuchukua fedha.
Mama Nyonzo,
Abe.
tunatawala nchi sisi.
Yeah, sana.
Kwa hiyo pesa zinatakiwa pia zije kwetu. Sisi ndio BOT. Umefanya kazi nzuri. Acheni fitna. Tunawatawala, tunawaongoza. Ubunifu mzuri, lakini kuna ubunifu ambao ungeendelea nao ukabaki hapo hapo, ungekuvusha zaidi ya waliopita. Shetani na kazi zake na uchovu wake. Kaitengenezee story yake ambayo next time utakuwa ni wa pekee.
Mama Nyonzo, technically I love your set.
Abe.
You have created something. I can see you have written a joke.
Yeah.
Yaani mimi nina changamoto sana na mtu akija kutuhadisia story za kufikirika. Lakini nafurahi sana mtu akitengeneza story ambayo unaona kabisa story ambayo si kila mtu angeweza kuiwaza. Ni kitu ambacho ni ubunifu wa kwako na ndio maana umekuwa wewe Mama Nyonzo na Asma amekuwa Asma. So cha msingi zaidi ni kuhakikisha it becomes more better and better ili uweze kubaki kwenye mashindano.
Yeah.
Sijui matokeo ya mashindano yatakuwaje, lakini mimi naona you deserve to be here and that's why you're here. Hongera sana.
Asante.
Ladies and gentlemen, show your hands together for my man. Mtu wa mazingaombwe huko anachekesha, anaitwa Boom Shakalaka. Yapo.
DJ, asema mambo vipi? Kwa hapa mnaniona vizuri au niongeze sauti? Okay. Leo nimekuja kushare na nyie experience ndio nayo kidogo juu ya mahusiano. Unajua kabla mwanaume kuingia kwenye mahusiano tunaangalia vitu mbalimbali. Kuna wanaoangalia shape, muonekano, sauti. Lakini mimi kitu ninachozingatia uchumi wa mwanamke. Fanya ufanyavyo, lazima ni date na demu wa kishua. Na zamani ilikuwa simple kumtambua demu wa kishua. Kwa sababu ulikuwa ukiangalia tu mavazi unajua haya mavazi ya kishua. Lakini sijui imetokea nini? Watoto wa Buza wana machimbo. Kijola cha Msomali kinachopatikana kwa 55,000 anaweza kutafutia kwa 6,000 na nalipa kidogo kidogo kwa mwezi. Sasa sehemu pekee iliyobakia kutambua demu wa kishua ni kupitia pochi. Pochi, pochi, pochi. Unatambuaje kwamba demu wa kishua? Ni kupitia nini? Pochi yake. Na kwenye pochi ni unajua pochi zinatofautiana. Lakini mademu kupitia pochi tunaweza tukapotea. Kwa lazima ujue kwamba kwenye pochi unazingatia nini. Na kwenye pochi tunaangalia sehemu gani? Ni vitu alivyovibeba yule mwanamke. Kwa mfano, kuna baadhi ya vitu kivikuta kavibeba yule mwanamke, unajua hapo date na demu wa kishua. Vitu kwa mfano kama ATM card. Unajua huyu wa kishua. Vitu kama tissue, au unajua gani watu wa smart smart, watu wa bites. Safi. Unajua hapo uko na mtu wa kishua. Mara nyingi anatumia iPhone. Kwa hiyo lazima bebe kachaja kwa ajili ya nini? Ya kuboost simu yake. Waga hawa ni watu maridadi maridadi, wanapenda mambo ya usmart. Kwa hiyo utakuta wana kitu kama makeup kwa ajili ya kujiweka sawa. Inafanya kazi kweli. Wanakuwa na vitu kama lip shine. I say, tafadhali mimi sio wada jamani. Msije ni nanili nilikuwa najaribisha. Na mara nyingine pia huwa wako wanapenda. Sasa actually ukutana hivyo vitu, my friend, jua kama hapo date na mtu aina gani? Wa kishua. Sasa waga mara nyingi mabegi yao waga anajitahidi kwamba yani yapo kwa ajili ya nini? Ya usalama. Yani mabegi yao kwa ajili ya urembo tu. Sasa kuna baadhi ya vitu kukutana navyo, my friend, una date na tatizo. Vitu kama kijiko. Mtu anakuja na vijiko geto kwako. Sasa omba akisahau. Akikisahau afu mkaachana, atakutangazia alivyokununulia hadi vyombo. Vitu kama sole.
Wako vizuri pia, wana power bank zao toleo la kwanza. Wanatembea na vipower bank vyao toleo la kwanza. Wameenda mbali zaidi, sawa, sikatai. Mwanamke ndio ni usafi. Lakini ndo tutembelee na sabuni, basi bora ingekuwa sabuni ya kawaida. Jamaa. Kweli mtu anatembea na sabuni ya jamaa ya kuoshea vyombo iliyotumika. Unajua kiufupi mpaka unakuja kujiuliza hivi huyu anatembea na mkoba au anatembea na survival kit? Unajua begi mkoba mwanamke wa Buza unaweza kutupa nalo polini na ukasurvive wiki mbili bila kupata mahitaji. Asanteni.
Tulikuchukua Arusha eh? Kwa sababu ya namna ambavyo represent magician zako, mambo ya miujiza ya kutokea na vitu kama hivyo, ukachana gazeti likatokea love mara vitu gani gani. So naona umeongeza vitu vingine, so nakupongeza na naomba uongeze zaidi. Tunataka vitu vingine hata vya kulipuka na nini. Hizi ni hela ndugu yangu.
Boom.
Shakalaka.
Kwanza kabisa katika wote waliopanda hapa juu, wewe una muonekano wa comedy.
Asante.
Anza mambo yako ya kumpenda kimataifa.
Muonekano unakubeba sana. Ubunifu pia sikutegemea kio kimfuko. Da. Hapo umesahau condom tu humo ndani. Kwa sababu katika baadhi ya wasichana leo wataja anayo bwana.
Kuna na P2.
Bado natafakari Batuli amewaza nini? Kwa sababu labda walipanga. Kwa sababu kataja condom na jamaa alikuwa naye.
Sasa sisi wanawake, mimi mwanamke ujue.
Mimi unajua nilichowaza.
Mapochi yetu yanakuwaga na hivyo vitu. Ila sio mimi.
Nilichowaza hapa ni kwamba unajali. Bro, comedy plus magics, it's just a magic. And keep it up. Make sure you have something to surprise us more. I know, kuna vitu. So believe me, ukivifanya mapema, they give you a more chance to perform another performance. So make sure una maintain pace ya kwamba nafanya kizuri kwa ajili ya show ijayo. Usitunze kizuri kwa ajili ya show ijayo. Fanya kizuri kwa ajili ya show inayofuata ili uweze kupata hiyo nafasi. Otherwise, I love the way you fuse comedy and magics. That's perfect. Good to see you.
Cheka Tu Comedy Search.
Asante sana kwa wewe ambao unatutazama kupitia nyumbani kwenye TV yako pendwa kabisa Wasafi TV, Africa is watch. You understand?
Kabisa.
Wamepanda washiriki wote
wengi.
Na kiukweli tu wazi tu.
Kweli.
Unajua muda hatuna.
Kabisa.
Na yule ambaye anatazama kupitia nyumbani, inawezekana, sijui, lakini inawezekana kuna washiriki ambao wataingia danger zone. Unajua danger zone?
Upenda.
Na hatujui nini kitatokea baada ya mtu kuingia danger zone.
Mara nyingi
nafikiri tuondoke.
Upenda.
Twenzetu.
Mara nyingi twende
danger zone.
Sasa mtu asiuze kwa wanawake. Hey, ladies and gentlemen, huu ndo mwisho wa kipindi. Joe Master Classic Funny Guy on Instagram. DM me anytime takujibu. Mara nyingi nakaa Kijitonyama.
Haya ni mashindano. So ili tuweze kupata mshindi lazima kuna nafasi zibaki wazi. Yaani kuna watu lazima wayaage mashindano ili wengine waweze kupanda nafasi na kufikia hatua ya kupata mshindi ambaye anatafutwa. Mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Wa kwanza akipata shilingi milioni 10 na kiwanja, wa pili milioni 5 na kiwanja, wa tatu milioni 2 na kiwanja, wa nne kiwanja, wa tano kiwanja. The rest watapata ushindi peke yake. Kwa sababu mpaka unaingia hatua hii tayari wewe ni mshindi, whether umetokea mkoa mwingine au umetokea hapa hapa Dar es Salaam, lakini wewe ni mshindi ambaye umefanikiwa kuingia kwenye mashindano ya washindi wenzako, na hiyo ni sababu kabisa nzuri ya wewe kuendelea kupambana kwamba mimi ni mshindi anayepambana na washindi wenzangu. Kwa siku ya leo kuna watu wataingia kwenye danger zone. Yaani Next week kuna watu watayaga mashindano. But it doesn't mean kwamba unaingia kwenye danger zone ndio umetoka. Unaweza ukaingia danger zone, then next week performance yako ikakuuplift kutoka kwenye danger zone kurudi kwenye mashindano fully without any fear. So nikikutaja jina lako naomba upande hapo kwenye hiyo stage yetu ambayo tulikuwa tunatumia kuperform. Mr. Datius, Kimbwele, Nox M, Boom Shaka Laka, pamoja na MC Elidius. Sisi tuliopo mbele hapa tumeingia kwenye danger zone. Hatujayaaga mashindano. Naomba nirudie tena. Tumeingia kwenye danger zone. Performance ya wiki ijayo inaweza ikakurudisha huko nyuma au ikakurudisha nyumbani. I believe nyie wote ni wapambanaji. By this time you already know what to do. And I believe mnaenda kujiandaa vyema kwa muda mnakaopewa sasa hivi. So please be ready for the competition. Thank you. The rest, don't feel proud kwa sababu umebaki huko nyuma. Don't feel special kwa sababu hujaingia kwenye danger zone. Next week inaweza ikawa danger zone plus elimination. Unaweza ukawa part ya watu ambao wameingia danger zone na kuondoka hapo hapo. So be careful with your performances. Be careful with your sets. Make sure you focus and keep it luck. See you next week.
Cheka Tu Comedy Search.